Yesu asifiwe. Napenda kukaribisha katika kongamano hili la kitaifa la maombi kwa ajili ya kuwakaribisha, kwa ajili ya kuwaombea watahiniwa wa kidato cha nne wa mwaka 2021. Jina langu ni Mwalimu Olenjolai Moko Tajailo Singo, ni Mtanzania na niko katika nchi ya Tanzania na Mungu ameniita katika huduma ya kitaifa. Kwa hiyo tumekuwa katika kipindi cha kwanza cha kuimarishana na tumepeana agenda 10 au Mungu ametupa agenda 10. Hasa ni wakati ambao wakwenda kuzibeba zile agenda. Kwa hakikisha unakuwa na daftari lako ambalo umeandika zile agenda ili tuweze kwenda mbele za Mungu kulia kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo una uhuru kama nilivyosema, ukaomba kwa kunena kwa lugha, ukaomba kwa Kiswahili, kwa lugha yoyote ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza, ukapiga magoti, ukasimama, ukatembea. Kuna uhuru ambao tunaopata katika kusukuma. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kuhakikisha Mungu anasikia maombi yako. Basi hilo ndio jambo la msingi. Lakini si kwamba umeona jasho na kutoka, machozi unalia, yako maombi. Mfalme Hezekia aliomba kwa kulia na Mungu alisikia. Na hata Yesu mwenyewe wakati anapoenda kufufua Lazaro alilia. Amen. Kwa si jambo ambalo la kusema kwamba ni kuona aibu au kuona, ndio namna ambavyo Mungu amekupa na ndio mbinu ambayo amekupa na ni muhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini uko tayari kwa ajili ya agenda ya kwanza ya toba. Hiyo natamani watu wote tuweze kuanzia hapo, alafu tuendelee agenda ya pili, agenda ya tatu, agenda ya nne na kuendelea mpaka tumalize. Angalau lisali moja. Ndio Yesu alipokuwa anasema hamjaweza kukesha nami angalau lisali moja. Amen. Angalau pate sali moja na kusukuma hizi agenda. Lakini kitu kingine pia, huenda Roho Mtakatifu akakupa agenda mbili au tatu ukaendelea. Yaani tunapoanza kubadilisha gia, wewe ukabakizwa pale pale, endelea pale pale. Hata kama ni agenda moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakuwa na nyimbo za kuabudu kwa ajili ya kuweza kuchemsha ndani ya mioyo yetu. Mungu wetu, tunakuja mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wa nchi ya Tanzania. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako mfalme amani, tukiomba toba juu ya jambo lolote lile ambalo haliko sawa. Tunaomba toba juu ya dhambi, uovu, makosa ambayo watoto wako wa kidato cha nne wameyafanya kipindi chote cha mafunzo, e Bwana, kuanzia kwa kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamekuasi, wametenda makosa, wametenda kila aina ya dhambi, e Mfalme amani, zikafika na yule mshtaki wetu akafikisha katika kiti chako cha enzi. Tunakuja leo kama makuhani wa nchi ya Tanzania tukiomba toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti juu ya msichana yule wa kidato cha nne, juu ya mvulana yule wa kidato cha nne. E Mungu, naomba umsamehe, umrehemu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ingilie kati na ipate kwenda kulipa, kwa maana umelipa pale msalabani juu ya kila deni, juu ya kila dhambi, juu ya kila uovu, juu ya kila makosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Tunaomba toba juu ya jambo lolote ile ambalo halikufurahishi. Sisi kama Watanzania, kama watahiniwa nchi ya Tanzania, tunakiri mbele zako, tumetenda uovu, tumetenda makosa, tumetenda dhambi, tumetenda uasi, tumekuasi, tumekuacha, hatujafuata maagizo yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu wetu turehemu, Mungu wetu turehemu, Mungu wetu turehemu, Mungu wetu turehemu. Tunaomba rehema. Wewe ni mwingi wa fadhili, kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele ya madhabahu yako, tunaomba toba juu ya wanafunzi wa kidato cha nne, juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa nchi ya Tanzania. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa jiji la Dar es Salaam. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa jiji la Dodoma. Tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne Bwana wa Pwani, wa mkoa wa Pwani. Tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa mkoa wa Tanga. Tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa mkoa wa Arusha. Tunaomba toba juu ya watahiniwa, tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa jiji la Arusha. Tunaomba toba juu ya watahiniwa, tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wa kidato cha nne wa Manyara, wa mkoa wa Manyara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu Bwana, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mbingu ziko wazi mahali hapa kusikia toba yako. Tunaomba toba kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wa mkoa wa Mara, tunaomba toba kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne, watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Mwanza. Tunaomba toba kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne Bwana, watahiniwa kidato cha nne wa Geita. Tunaomba toba juu ya wanafunzi watahiniwa kidato cha nne, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaomba toba juu ya watahiniwa wa kidato cha nne wa mkoa wa Mwanza, wa mkoa wa Shinyanga. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Simiyu. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Tabora. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Geita. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Kagera. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Kigoma. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Katavi. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Rukwa. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Singida. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa kidato cha nne, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, wa Njombe, wa mkoa wa Njombe, wa mkoa wa Iringa, tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Iringa. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Mbeya, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Ruvuma, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Mtwara, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Morogoro, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa mkoa wa Lindi, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba toba juu ya watahiniwa kidato cha nne wa Unguja na Pemba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba juu ya walimu wote wa nchi ya Tanzania ambao wameandaa kidato cha nne, mfalme, wa kila mkoa, wa kila mkoa. Mungu tunaomba toba kwa kutokuandaa jinsi ipasavyo. Tunaomba toba juu ya watahiniwa, juu ya wazazi na walezi wa watahiniwa kidato cha nne Bwana, mahali ambapo walikuacha, wametenda dhambi, wametenda uovu, wametenda makosa, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo Nazareth, mfalme amani, rehemu, warehemu watahiniwa wa nchi ya Tanzania, mfalme amani. Hebu Mungu sikia katika mbingu zako, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu nakuja mbele zako tukisema asante kwa kutusamehe na kusamehe watahiniwa kidato cha nne. Tunakuja na agenda ya pili, na agenda ya pili sawa sawa na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Agenda ya pili, tunaomba juu ya kiu ya kumjua Mungu. Watahiniwa kidato cha nne, tunaombea kiu ya kumjua Mungu katika kipindi hiki cha mtihani ya mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea kiu watahiniwa kidato cha nne wa kila mkoa wa Tanzania, wa mkoa wa Mara, katika jina la Yesu Kristo. Wape kiu na ufunuo wa kukujua wewe katika kipindi hiki cha mtihani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Wasinzimishe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Wasiweke pembeni neno lako e Bwana katika Biblia, wasiweke pembeni katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Wasiweke pembeni ribakashikara ushuhuda wako mfalme amani. Wawe na kiu ya kukujua, wawe na roho ya ufunuo, wajalie roho ya ufunuo. Funua macho yako na watahiniwa kidato cha nne Bwana, wapate kwenda kukujua juu ya ukuu wako na juu ya wito wako katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu tunakuja, tunaleta watahiniwa kidato cha nne wakujue, wawe na kiu ya kukujua. Ongeza kiu kama ilikuwepo, ongeza kiu. Ambao hawana kiu wape kiu, wakujue Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaombea kiu watahiniwa kidato cha nne kuanzia tarehe 15 Bwana mwezi wa 11 mwaka 2021, tunaombea kiu wapate kwenda kukujua katika kipindi chote hicho mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Mungu achilia kiu, tunaomba kiu na roho ya ufunuo, wakujue kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, waokoe wale ambao hawajaokolewa katika kipindi hiki cha mtihani, katika jina la Yesu Kristo. Jidhihirishe wale ambao hawajakuona, labda walikuabudu wakiwa form 1, form 2, form 3, form 4, hawakuona thamani, wakakuacha. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kama vile wanafunzi walivyokuacha katika shedi ukalala. E Mungu, amka, pambana na maadui. E Bwana, tunakwenda kinyume na nguvu za giza zilizojipanga kuondoa kiu ya wanafunzi ya watahiniwa kidato cha nne kukujua katika kipindi cha mtihani na kuweka pembeni mambo ya Mungu na kuacha kwenda kanisani. Mungu, naomba e Bwana, kiu ya kwenda kanisani iongezeke kwao, wajue kwamba kwako ndio kuna msaada, Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu ninaomba kiu sawa sawa na Waefeso 1:15-20, Waefeso 1:15-20, Waefeso 1:15-20 iwe juu ya kila mtahiniwa wa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo, iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake. Kiu ya kukujua wewe, wape hekima, achilie hekima kukujua wewe kama Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme amani. Roho Mtakatifu tunakuja mbele zako. Ribo shikara kabaka shiko koboko shikara riba shikara kabaka shiko robo raka rika raka kamba shikara kabaka shiko robo raka raka shiko robo rika shikara kabaka. Tunaileta Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani. Tunaomba kiu ya kukujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. E Bwana, wakujue kama mshindi wa mitihani yao. E Bwana, wakujue kama mkumbushaji wa mtihani yao. E Bwana, watatahiniwa kidato cha nne, wakujue kama Bwana ni mabwana, Bwana wa mabwana. Wape kiu ya kujua kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ribo shikara kabaka shiko raba reka shiko roko riba raka shiko roboko rika riko shiko ro rika raka shiko roko boko shika rabaka riko raka shiko riba raka shiko rabaka raka shiko ribo kosho katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa amani. E Bwana, achilia baraka zako, kiu ya kukujua, wachilie kiu ya kukujua na hekima ya Bwana. Ribo shikaraka baka shiko rimba shikaraka baka hapa na mtoto wako Jefa, mfalme wa amani. E Bwana, achilia kiu ya kukujua, akujue kama Bwana na Mwokozi. E Mungu, kumbuka e Bwana kazi, utumishi wao, utumishi wa kila mtahiniwa, kama alikuwa yuko kwenye kwaya naimba na kuimbia Bwana, kumbuka, achilia baraka katika kipindi hiki cha mtihani. Kama alikuwa katika kikundi cha maombi, e Bwana, kumbuka maombi yake, kumbuka muda wake aliotoa kama sadaka katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye usisahau, wewe ni Mungu wetu ambaye uliye mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi kama Watanzania kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Riboko shikaraka baka shikoro riboko shikoro boko shikara rika shikaraka baka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaombea agenda ya kidato, wanafunzi watahiniwa kidato cha nne wawe na kiu ya kumjua Mungu kipindi hiki cha mtihani, wasimwache Yesu akalala katika shepu kama mitume alivyoacha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mama, endelea kuomba mwanafunzi, endelea kuomba msichana, kaka bado upo hapo na kuona umekaa sebule, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya watahiniwa kidato cha nne, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mwingi wa rehema, wewe ni mfalme wa falme, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea watahiniwa, haijalishi dini yao, e Bwana, tunaombea ambao sio hata sio dini ya kwako, ambao hawajaokoka na wameokoka, wawe na kiu ya kukujua katika jina la Yesu Kristo. Ujifunue katika mitihani hii, mfalme wa amani, ujifunue, ujifunue kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Ribo shikara kabaka shikoro koboko ribaka shikara kabaka raka shikoro koboko shikara ribaka shikara kabaka. Endelea kuomba, endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, endelea kuomba, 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 endelea. Mungu anakusikia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo Nazareth, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi na agenda ya tatu, agenda ya tatu, agenda ya tatu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tuna agenda ya tatu mbele zako mfalme amani, tuna agenda ya tatu. Riboko shikara kabaka shiko roboko shikara kabaka raka shiko roko boko shikara raka shiko roko boko raka shiko roko boko shikara raka shiko roko boko raka shiko roko boko shikara raka shikara kabaka ribaka shikara kabaka raka shikara raka. Agenda tatu, agenda tatu, agenda tatu. E Mungu uliye hai, unasikia maombi, ni Mungu unayesikia maombi. Ribo shikara kabaka shiko roko boko shikara kabaka ribaka shikara kabaka shiko roko boko shikara kabaka shiko ro ribaka shikara kabaka shiko roko boko ramba shikara kabaka shiko roko boko raka shiko roko boko ramba shikara kabaka shiko roko boko ribaka shikara kabaka raka shiko roko boko shikara raka shiko roko boko raka shiko roko boko shikara rika shiko roko boko shikara raka shiko roko boko shikara kabaka rika shikara kabaka raka shiko roko boko shikara Rika shika rakabaka shiko roko boko shika rakabaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribo shika rakabaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribo shika rakabaka shiko roko boko shika rakabaka. Riba shika rakabaka shiko roko boko. Riba shiko roko boko. Hey Yesu mfalme amani. Riba shiko roko boko. Rika taraka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Tunaomba kwa ajili ya watahiniwa kidato cha nne kama mnajiunga na sisi hivi. Ribo shika rakabaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribo shika rakabaka shiko roko boko. Ribaka shika rakabaka shiko roko. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba juu ya ufahamu. Ribaka taraka, ombea ufahamu wa wanafunzi wa kidato cha nne. Riboko shika rakabaka. Tunaombea ufahamu. Ribaka shika rakabaka. Tunaombea ufahamu. Ribo Mungu gusa ufahamu kama ulivyowafunulia wanafunzi wako 11 wapate kuelewa na maandiko. Mungu naombea kidato cha nne, wape ufahamu, wape ufahamu, waelewe masomo yote Bwana. Mungu tunaomba wape ufahamu juu ya somo la hisabati, wape ufahamu juu ya somo la fizikia, wape ufahamu juu ya somo la kemia, wape ufahamu juu ya somo la physics, wape ufahamu juu ya somo la historia, wape ufahamu juu ya somo la jiografia, wape ufahamu juu ya somo la Kiingereza, wape ufahamu juu ya somo la Kiswahili, wape ufahamu juu ya somo la agriculture, wape ufahamu juu ya somo la biolojia, wape ufahamu juu ya somo la katika jina la Yesu engineering science, wape ufahamu, wape ufahamu, wape ufahamu. Tunaomba ufahamu, wape ufahamu, understanding, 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 understanding in biology, understanding basic mathematics and Father. Ribo shika raka baka shiko roko boko, riba shika raka baka shiko roko boko, riba ka shika raka baka raka shiko roko boko shika raka raka shiko roko boko raka raka shika raka baka. Mungu usitupite, usipite Bwana, wape ufahamu, wape ufahamu. Ninaomba kwa ajili wape utulivu wanafunzi wako kidato cha nne, wape utulivu mfalme amani. Riboko shika raka baka, wape utulivu, wape utulivu, wape utulivu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako, tunaomba utulivu, wape utulivu kipindi hiki cha maandalizi ya mfalme. Riboko shika raka baka, utulivu Bwana. Ribaka shika raka baka, riboko shiko roko boko shiko riboko shika raka baka, raka shika baka, riko shiko roko boko shika baka. Rambashikaraka bakam, riko shikoro. Tunaomba utulivu kwa ajili ya watahiniwa kidato cha nne. Tunaomba utulivu, utulivu kipindi hiki cha mtihani. Wapo utulivu kwenye mtihani wa hisabati, wapo utulivu kwenye mtihani wa fizikia, wapo utulivu kwenye mtihani wa biolojia, wapo utulivu kwenye mtihani wa kemia, wapo utulivu kwenye mtihani wa Kiswahili, wapo utulivu kwenye mtihani wa Kiingereza, wapo utulivu ya mfalme amani. Ribaka sana nyiza damu ya Yesu katika ratiba. Ribaka shika rakabaka rakashiko roko. Wapo utulivu siku akifanya mitihani miwili, wapo utulivu, wapo ufahamu wa jiografia Bwana, wape mtihani fahamu wa somo la fizikia watakaloanza nalo. Ribo shika rakabaka rakashiko roko boko shika riboko shiko roko boko rakashika rakabaka rakashiko roko boko ribaka rakashiko roko boko rakataraka rakashiko roko boko rakataraka rakashiko roko boko shikabaka Rambasika rakabaka rakashiko roko boko riboko rambasika rakashiko roko shika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya ufahamu na utulivu, ufahamu na utulivu. Ribo shika rakabaka. Endelea kuomba juu ya wajiamini, eh Bwana, wajiamini, wajiamini juu ya confidence, self confidence, self confidence katika mitihani, self confidence katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya self confidence, eh Bwana, juu ya kujiamini, wajiamini juu ya anachokijua kama ndicho ilichoulizwa, walichoulizwa katika mitihani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ribo shika rakabaka shiko rokoboko hamba raka shiko rokoboko shika rakabaka hamba shika rakabaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Riboko shika rakabaka hamba raka shiko rokoboko raka shiko rokoboko raka raka shiko rokoboko raka shiko rokoboko raka raka shiko rokoboko shika bakam riboko shika rakabaka rabakashikorum rokum rakam rakashikorokobokum rakam rakashikorokobokum rakadrakam rabakashikorokobokum rakadrakam rakashikorokobokum rakadrakam rikoshikorokobokum rakadrakam rakashikorokobokum rakadrakam rabakashikorokobokum ribakam rakashikorokobokum ribo shikarakabakam rikoshikorokobokum rikoshikarakabakam rakadrakam rakam rakashikorokobokum ribakam rakashikorokobokum ribo shikarakabaka shikaram. Endelea kuomba juu ya ufahamu.
Juu ya ufahamu, juu ya ufahamu. Riboko sarakam, wafaulu somo la agriculture, wafaulu somo la hisabati. Riboko shikarakabakam, rambatarakam, rakashikorokobokom, rikatarakam, rakatarakam, ribo shikorokobokom, ribo shikarakabakam, rambatarakam, rakashikarakabakam, riboko shikabakam, ribo shikorokobokom, ribakatarakam, rakashikabakam, riko shikorokobokom, ribo shikarakabakam, rambatarakam, rakashikabakam, ribo shikorokobokom, rikatarakam, rekam, riboko shikorokobokom, rimbo shikarakabakam, rakatarakam, rakashikorokobokom, rimbo shikorokobokom, ribo shikorokom, reboko shikorokoboko shikorokobokom, rebokotorakom, rebokom, reboko shikorokobokom, ribo shikorokobokom, rebakatarakam, rakatara. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribo shikorokobokom, rebakatarakam, rakam, rakashikorokobokom, rebakatarakam, rakashikorokobokom, ribo shikorokobokom, rambotorakam, rebokotorakam, rekam, rakashikorokobokoshkabakam, ribo shikarakabakam, rakatarakam, ribokotorakam, ribo shikorokobokoshkabakam, rambashkarakabakam, ribokoshkarabakam, rakatarakam, ribokoshkorokobokom, riboshikorokobokom, rakatarakam, rakashikorokobokom, riboshikorokobokom, rakashkarabakam, ribokoshkorokobokom, robokoshkarakam, riboshikorokobokom, ramba, rakashikorom, robokoshkarabakam, rakashkarabakam, ribakam, rakashikorokobokom, riboshikorokobokosarakam, ribakatarakam, rakashikorobokom, rikatarakam, rakat. Agenda nne, agenda nne, agenda nne. Ombea kumbukumbu, ombea kumbukumbu. Sasa na Mathayo, sasa na Yohana Mtakatifu 14:26. Omba Roho Mtakatifu akumbushe mambo anayosoma. Omba juu ya kumbukumbu, agenda nne, kumbukumbu, kumbukumbu. Ribo shikorokoboko, rikasarakam. Mungu awakumbushe, Mungu awakumbushe wanachokisoma, wakikumbuke kwenye mtihani. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu ya wanafunzi wa Kitanzania. Riboko shikarakabakam, ramba rakashikorokoboko, ribo shikorokoboko shikarabakam, rakatarakam, riboko shikorobokom, riboko shikorobokom, riboko sarakam, riko shikorokoboko shikabakam, rambashkarabakam, rakam, riboko shikorobokom, riboko shikorobokom, riboko sarakam, rakam, rakam shikorobokom, riboko shikorobokom, riboko sarakam, riboko shikabakam, rakashkarabakam, rabakatarakam, riboko shikobokom, ribo shikorokobokom, riboko sarakam, ribo shikorokoboko sarakam, ribakasarakam, rakashikorokobokom, ribo shikorokoboko shikabakam, rabakatarakam, ribokom, ribokom, ribo shikorokobokom, riboko shikobokom, riboko shikobokom, riboko shikorokobokom, ribosrakam, riboko shikorokobokom, riboko sarakam, Rambashikara. Endelea kuombea juu ya kumbukumbu, kumbukumbu, wawe na kumbukumbu. Endelea kuomba juu ya kumbukumbu, juu ya kumbukumbu ya kidato cha nne. Wakumbushe Bwana, wakumbushe Roho Mtakatifu, wakumbushe wanachokisoma. Ribo shikara kabaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unanitazama, endelea kuomba Bwana. Ribo koshikara kabaka. Endelea kuomba juu ya kumbukumbu, juu ya kumbukumbu. Ribo koshikara kabaka. Rakam. Ribo koshikara kabaka. Ribo koshikara kabaka. Endelea kuomba huko na mabudu Mungu. Endelea kuomba huko na mabudu Mungu. Ribo koshikara kabaka. Rakam. Ribo koshikara kabaka. Rabakatrakam. Rakam shikara ribo koshikara. Ribo koshikara. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya kumbukumbu. Bwana wakumbushe mambo waliofundishwa form 1. Mungu naomba wakumbushe kidato cha kwanza, wafundishe mambo ya kidato cha kwanza, matirio ya kidato cha kwanza, wakumbushe watahiniwa kidato cha nne. Ribakataraka, matirio ya kidato cha kwanza, matirio ya kidato cha kwanza, wakumbushe wa Tanzania watahiniwa Kitanzania, matirio ya kidato cha pili, wafundishe watahiniwa wa Tanzania wa kidato cha nne Bwana, katika nchi ya Tanzania, matirio ya kidato cha tatu. Bwana wakumbushe watahiniwa kidato cha nne, matirio ya kidato cha nne, matirio ya kidato cha nne walichosoma kuanzia Januari mpaka hivi sasa Novemba, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, changanya hayo matirio vizuri, yawe majibu, yabadilishe ule ufahamu, badilishe ufahamu, wakumbushe majibu wa maswali yatakayoulizwa, short answer, short questions na long question, Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, wasaidie waweze kukumbuka material section A ya kila mtihani, material section B ya kila mtihani. Kwa Tanzania tunaleta nchi ya Tanzania mikoa yote 31 Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako. Tunaomba juu ya kumbukumbu. Umesema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26 ya kwamba na huyo Roho ambaye Baba atamleta kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, anasema atawafundisha form 4 wetu, atawafundisha kidato cha 4 ribokoshkarabaka watendea kidato cha 4 wa Tanzania mambo yote, mambo yote Matirio yote, mambo yote katika kila somo na kuwakumbusha mambo yote. Roho Mtakatifu wakumbushe kidato cha nne juu atakachokisoma katika jina la Yesu Kristo. Riba wakumbushe, wakumbushe, wakumbushe alichokisoma. Ribo shikorokoboko shikara rabaka rakashikorokoboko shikorokoboko. Roho Mtakatifu, ni kazi yako, tunakuomba ushuke ndani ya kila kidato cha nne, ndani ya kila mtahiniwa kidato cha nne wa nchi ya Tanzania. Bwana, wakumbushe, pate kwenda kuwakumbusha sasa na makusudi yako, wakumbushe walichokisoma e Bwana, walichofundishwa, wakumbushe majibu ya maswali atakayokutana naye Mfalme wa amani, wakumbushe, wakumbushe Roho Mtakatifu, wakumbushe Roho Mtakatifu, wewe ndio kumbukumbu yetu, ni wajibu wako kutukumbusha mambo yote. Tunakaribisha ndani ya fahamu, ndani ya kumbukumbu za kila mtahiniwa kidato cha nne, umkumbushe material aliyosoma kidato cha kwanza. Mungu Roho Mtakatifu, wakumbushe watahiniwa kidato cha nne material ya kidato cha pili, wakumbushe wanafunzi wa kidato cha nne, watahiniwa kidato cha tatu, kidato cha nne Bwana, material ya kidato cha tatu, wakumbushe Bwana watahiniwa kidato cha nne, material ya kidato cha nne, material ya kidato cha nne, kidato cha kwanza, Roho Mtakatifu wakumbushe material ya kidato cha kwanza, Roho Mtakatifu wakumbushe material ya kidato cha pili, Roho Mtakatifu wakumbushe material ya kidato cha tatu, Roho Mtakatifu wakumbushe material ya kidato cha nne, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Wasichanganyikiwe. Tunakataa roho ya kusahau, tunakataa roho ya kusahau, tunakataa roho ya kusahau. Tunaomba roho ya kumbukumbu ambayo Roho Mtakatifu imebeba katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila jeshi lililojipanga kuleta roho ya usahaulifu kwa watahiniwa kidato cha nne katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele ya madhabahu yako ribo shika raka baka kama shika raka baka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipate kwenda kuwakumbusha, damu ya Yesu na maneno mema ya Bwana iwakumbusha watahiniwa wa kidato cha nne. Ribo shika raka baka shikoroko boko kama shika raka baka riboko shikoroko boko riboko raka. Agenda 5, tuombe agenda 5. Mungu, agenda 5, agenda 5, agenda 5. Kiu ya moyo ya kusoma kwa bidii. Omba kidato cha nne, omba watahiniwa kidato cha nne wasome kwa bidii, kusoma kwa bidii, kusoma kwa bidii, kusoma kwa bidii, kusoma kwa bidii. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako kama makuhani wa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo, tukiwa na agenda hii ya kuombea wanafunzi wa kidato cha nne wasome kwa bidii, wasome kwa bidii, wasome kwa bidii. Ribo shika raka baka. Sasa na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 17 ribo shika na kuelewa wanachokisoma. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba juu ya roho ya bidii. Rimbasika raka baka rakashiko boko baka rakashiko boko katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, roho ya bidii, watahiniwa kidato cha nne wasome kwa bidii. Riba katika raka baka tarehe 12 wasome kwa bidii, tarehe 15 wasome kwa bidii, tarehe 16 wasome kwa bidii, tarehe 17 mwezi wa 11 wasome kwa bidii, tarehe 18 wasome kwa bidii, tarehe 19 wasome kwa bidii, tarehe 20 wasome kwa bidii, tarehe 21 wasome kwa bidii, tarehe 22 wasome kwa bidii, tarehe 23 wasome kwa bidii, tarehe 24 wasome kwa bidii, tarehe 25 wasome kwa bidii, tarehe 26 wasome kwa bidii, tarehe 27 wasome kwa bidii, tarehe 28 wasome kwa bidii, tarehe 29 wasome kwa bidii, tarehe 30 wasome kwa bidii, tarehe 1 kwenye mtihani, tarehe 1 wasome kwa bidii, tarehe 2 wasome kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba uelewa, Bwana, waeleweshe matilio, waeleweshe watahiniwa kidato cha nne wa nchi ya Tanzania. We Bwana, watakachokisoma tarehe 14, tarehe 15, wasome tarehe 16, waeleweshe Bwana. Roho Mtakatifu, waeleweshe matirio watakayosoma tarehe 16, watakayosoma tarehe 17, watakayosoma tarehe 18, watakayosoma tarehe 19, watakayosoma tarehe 20, watakayosoma waelewe matirio watakayosoma tarehe 21, waelewe matirio watakayosoma tarehe 22 mwezi wa 11, waelewe matirio watakayosoma tarehe 23 mwezi wa 11 katika jina la Yesu Kristo. Waelewe matirio watakayosoma katika tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa 11, waelewe matirio watakayosoma Bwana. Riboko shika rakabaka namba rakashiko katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Baba, mimina roho yako Mtakatifu, roho ya kuelewa, roho ya kuelewa, roho ya kusoma kwa bidii iwe juu ya kidato cha nne katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo wa Bwana wa kusoma kwa bidii, pokea uwezo wa Bwana Bwana wa kuelewa unachokisoma. Tarehe 25 mwezi wa 11, tarehe 26 mwezi wa 11, tarehe 27 mwezi wa 11, tarehe 28 mwezi wa 11, tarehe 29 mwezi wa 11. Pokea uwezo wa kuelewa unachosoma tarehe 30 mwezi wa 11 katika jina la Yesu Kristo. Mungu umesema kabisa kwamba pamoja kwamba tunaomba Bwana, tunaombea wanafunzi wa kidato cha nne wataile wasome kwa bidii, wasome kwa Bidii, kama ulivyomwambia Timotheo kwamba asome kwa bidii, asome kwa bidii. Ribo shika rakabaka, wafundishane. Naomba roho ya kufundishana, wafundishane, wafundishane. Kwa yule anaelewa hiki awasaidie wenzake, awafundishe wenzake katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako, tunaomba juu ya roho ya bidii, roho ya bidii. Ribo shika rakabaka, shika rakabaka, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako na agenda 5. Agenda 5, watahiniwa kidato cha nne Bwana, wasome kwa bidii na waelewe wanachokisoma, wasome kwa bidii na waelewe wanachokisoma, wasome kwa bidii na waelewe wanachokisoma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ribo shika rakabaka, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, usichoke mtu wa Mungu, usichoke, usichoke, endelea kuomba, Mungu anakusikia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mbinguni wanasikia katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele ya madhabahu yako, tunaomba Bwana kusoma kwa bidii, uweza kusoma kwa bidii, wasitegemee kuangalizia. Tunakataa roho ya kuangalizia, tunakataa roho ya kuibia, tunakataa roho ya uvivu katika jina la Yesu Kristo. Ribo shika rakabaka shika rakabaka ambashika rakabaka shikoro robokotarakam rakatarakam. Tunakuja na agenda 6 ribokotarakam rakatarakam ribokotarakam. Mungu tunaomba uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu wanafunzi wa kidato cha 6 Bwana, wa kidato cha 4 mfalme wa amani, wajaze nguvu za Roho yote, nguvu za Roho Mtakatifu ili kuondoa hofu. Mungu shughulika na hofu, tunakataa roho ya hofu kwa watahiniwa kidato cha nne wa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Tunakataa hofu ya kuogopa mitihani, tunakataa hofu ya kuogopa maswali ya section A, tunakataa hofu ya kuogopa maswali ya section B, tunakataa hofu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa hofu, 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 huna nafasi kwa watahiniwa wa Tanzania, tunakataa katika jina la Yesu. Kama ulivyokuwa pamoja na Yoshua, Mungu uwe pamoja na watahiniwa kidato cha nne. Kama ulivyokuwa pamoja na Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8, katika jina la Yesu ulipomhakikishia kwamba kama ulivyokuwa pamoja na Musa ndivyo utakavyokuwa na Yoshua. Nasi tunaomba mbele zako kama watoto wako Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika kongamano hili la kitaifa, e Bwana, la kuombea wanafunzi wa kidato cha nne, katika jina la Yesu Kristo ninaomba mbele ya madhabahu ya kama kuhani, kae Bwana, ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya sehemu ya A, nakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya SM, nakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya vitabu katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya hisabati, nakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya fizikia katika jina la Yesu. Nakataa roho ya hofu ya kuogopa maswali ya vitabu ya fasihi simulizi, ya kuogopa maswali ya fasihi andishi, ya kuogopa maswali Bwana ya biolojia katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa hofu, roho ya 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 hofu kwa ajili ya wanatahiniwa kidato cha nne. Tunakataa, tunakataa roho ya hofu, roho ya hofu, huna nafasi watahiniwa kidato cha nne nchi ya Tanzania. Roho ya hofu, huna nafasi. Tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kwa watahiniwa kidato cha nne, zijae juu yao, iondoe kila aina hofu, kila aina hofu, hofu ya kukatisha tamaa, hofu ya kuambia na wazazi kwamba hutofaulu, ninaikataa katika jina la Yesu. Hofu ya maandalizi mabaya ninaikataa. Hofu ya kufeli primoko ninakataa. Hofu ya kufeli prineta ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninachotaka kukwambia, kama ni mtahiniwa kidato cha nne Bwana, bado Bwana yuko pamoja na wewe, bado unaweza ukafanya jambo kuu ukastaajabisha nchi ya Tanzania, ukastaajabisha familia yako. Wale kuambia kwamba huwezi, ninakataa. Bado Bwana yuko pamoja na wewe, pamoja na wewe. Tuko agenda ya 6, agenda ya 6, tunakataa nguvu za Mungu ziwe juu ya watahiniwa kidato cha nne, na Bwana tunakataa roho ya hofu, hofu ya kuogopa majitu, kama vile ambavyo wanaweza kuogopa majitu wakaangamia jangwani. Tunakataa, hatutaki watahiniwa Bwana, kwa sababu mtihani huu ni kuwapima tu, ili kuwapeleka katika ngazi nyingine katika jina la Yesu Kristo, ili kuwapeleka katika ngazi nyingine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wajaze, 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 wajaze. Rimbo shikoro koboko, ribakatrakam, rakashikoro koboko, rikatrakam, riboko shikoro koboko. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunakataa roho ya hofu, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu, tunakataa roho ya hofu. Ribo shikarakabakam, rabakatrakam, riboko shikoro koboko, ribo shikarabakam, rakatrakam, Rakashkorokoboko, ribakataraka, rakaza, ribokoskorokoboko, ribokostaraka. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi. Kae Bwana, tunakuja kwa ajili ya agenda ya saba, agenda ya saba, agenda ya saba, agenda ya saba. E Bwana, Roho Mtakatifu tegee sikio katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riboko shika rakabaka, tunakuja mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema Yesu, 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 Yesu.
Kwa ajili ya wasimamizi Baba tunaomba katika jina la Yesu, tunawaombea wasimamizi mbele zako Bwana, wakapate kuwaongoza
Sema Yesu, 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 Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakuja mbele ya madhabahu yako Bwana, tunaomba kwa wasimamizi, tunakataa rushwa, tunakataa rushwa kwa wasimamizi.
wote katika jina la Yesu, wasimamizi katika
Ee Bwana, kwa ajili ya kuwahonga wasimamizi wa mtihani wa kidato cha nne, tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu.
hofu ya kwa jina la Yesu, wakasimama katika kwa kila na kwa jina la Yesu,
Tunapangua, tunavunja hivyo vikao, tunavunja hivyo vikao dhidi ya wasimamizi na wakuu wa shule katika jina la Yesu Kristo. Tunapangua wapate kwenda kukamatwa, kama wataenda kizichoni, Roho Mtakatifu awakamate katika jina la Yesu Kristo, wapate kwenda kufungulika.
wakapate kwa jina la Yesu, adui amesimama kwa ajili ya Bwana na katika mitihani kwa damu ya Yesu tunasimama kinyume na mipango hiyo, tunasimama kinyume na kila kusudio tunasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunasimama kinyume nao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ikasimame mbele zao, hofu ya
Ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba uaminifu wa wasimamizi, wasimamie kwa usimamizi, wasimamie kwa uaminifu, wasiwasumbue, wasiwaghadhabishe, wafuate sheria za usimamizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza damu ya Yesu, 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 wapate kujifunza kwa uaminifu kama ulivyosema katika kitabu cha Mathayo. Eh Bwana, katika kitabu cha Mathayo sura 44, sura 24 Bwana, sura 24 mstari wa 45 mpaka 47, ya kwamba ni nani yule mtumishi aliye mwaminifu katika jina la Yesu Kristo.
wakajifunza
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
katika
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama maneno yameisha, wewe sema Yesu, sema tu Yesu, sema Yesu. Kama unaona maneno yameisha, sema Yesu, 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 Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za kuomba ziwe juu yako Mfalme wa amani. Tunakataa, tunakataa wasimamizi ambao sio waaminifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi. Ribo shikarakabaka mashikarabaka, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi.
Uvivu wowote kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo, kinyume kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunakataa, tunakataa, tunakataa rushwa, tunakataa wizi wa mitihani, tunakataa wizi wa mitihani, tunakataa kuibia, tunakataa watoto wetu, tunakataa watahiniwa kupewa majibu, tunakataa katika jina la Yesu.
Elimu wasimamizi, tunaposimama, tunawaombea tunaenenda kwa jina la Yesu, wakasimame katika wakijua ya kwamba wewe Mungu unawalinda na wasimama kwa jina
Roho Mtakatifu, simama katika nchi ya Tanzania, katika kila mkoa, katika kila chumba, katika kila shule.
Ninatuma damu yako Yesu Kristo katika jina la Yesu, damu yako yenye nguvu, damu yako Yesu Kristo ikatawale vyumba vyote, ikakamate kila msimamizi, akafanye kwa hofu yako, na hofu yako ee Mungu ikakamate wasimamizi wote, wakasimame katika zamu zao kwa uaminifu wote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, asiwe macho ambaye hatakuwa mwaminifu, asiwepo hata mmoja ambaye hatakuwa mwaminifu, bali macho Bwana, hofu yako ikawakamate, hofu yako ikawakamate, ikawazingira waende kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Tunakataa roho ya kutokuwa waaminifu. Damu ya Yesu Kristo, tunaiweka damu ya Yesu katika mimo ya mlango, katika kizingiti cha juu cha kila mlango ambao mtihani wa kidato cha nne utafanyika. E Bwana, katika jina la Yesu, upangue, upangue chochote ambacho sio kweli Bwana. E Bwana, katika wafichue wale ambao wanaotaka e Bwana kunajisi nchi yako na neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kama ulivyosema kwamba wewe si Mungu unayepewa rushwa, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Yesu anakusikia, Yesu anakusikia, Yesu anakusikia katika jina la Yesu. Tupo agenda ya saba, agenda ya saba, agenda ya saba, agenda ya saba, kuomba juu ya uaminifu wa wasimamizi katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante kwa sababu wewe Mungu umekamata maombi zao, umekamata dhabihu zao, ya kwamba watasimama katika zamu yao kwa uaminifu mbele zako, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya hii mitihani, wakasimama kwa uaminifu katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Ribo shikaraka shikaraka riboko shikorokoboko rimakaraka rakashikoroboko ribakataraka katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi.
Asante Jehova, asante Mungu mwema, Maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema.
Roho Mtakatifu tunakuja mbele zako. Ribo shikaraka, tunakuja na agenda ya nane, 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 agenda ya nane.
Yesu Kristo, tunakuja na ajenda ya nane, tunaomba nguvu ya kushinda usingizi na uvivu wakati wa mitihani.
Riboko shikorokoboko riboko.
Tunapiga kinyume na kila roho ya usingizi na uvivu wakati wa mtihani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inasimama kinyume ewe usingizi, ewe mapepo, enyi roho chafu ambazo huwa wamekuja kwa wanafunzi na kuwaletea usingizi wakati wote wa mitihani.
Tunakataa roho ya usingizi, tunakataa roho ya uvivu kwa wanafunzi katika jina la Yesu, sawa sana Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 46 katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyoenda kuamsha wanafunzi wako Petro, Yohana pamoja na Yakobo wakiwa wamelala katika maombi, Roho Mtakatifu waamshe, wafunulie maswali yanayotoka kwenye mtihani, wapate kuelewa, wapate kuelewa.
Inasimama kinyume chako, inasimama kinyume chake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakataa roho za usingizi, tunakataa roho za uvivu kipindi hiki cha mtihani katika jina la Yesu Kristo.
Ewe usingizi ukaondoke katika jina la Yesu.
Wawe macho, wapate kukesha katika mafanikio, wapate usingizi wa kupumzika baada ya kumaliza.
Wakati wa mtihani wote wakawe macho, wakafanye vizuri kwa umakini mkubwa.
E Bwana, kumaliza kile ulichokuwa umewataka.
Bwana Yesu ukawasaidie, Yesu ukawaongoze katika jina la Yesu Kristo.
E Roho Mtakatifu, wanyime faraja, wanyime usingizi pale ambapo watapokuwa hawajajiandaa sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunakataa roho za uvivu, Roho za uvivu, roho za uvivu, roho za uvivu tunazitupa.
Ewe usingizi, ewe katika jina la Yesu na kupiga kinyume chako kwa damu ya Yesu Kristo, Wachawi ambazo zinatumwa wakati wa mitihani ili kutia usingizi, ili kuvuruga fahamu zao, ili kuleta uvivu ndani ya wanafunzi wakati wote wa mitihani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninasambaratisha mpango wa kuzimu.
E Bwana, tunazipangua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea, tunakataa roho ya uvivu na roho ya usingizi. Tunakataa usingizi kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne, watahiniwa kidato cha nne, katika jina la Yesu Kristo.
Huo mpango wa kuzimu ninausambaratisha, ninauharibu kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sawa na Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka 46.
Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, tunabomoa kila aina. Tunajua kabisa kwamba Ibilisi, Shetani umejipanga na malaika zako ukiwa katika madarasa, watoto wako wanakuja prepo kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa taifa.
Ee Mungu mwaminifu, ukatende kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika madarasa yote ambao watakaa watoto na kufanya mitihani, tunaachilia damu yako, damu yako Yesu Kristo, damu yako ikatawale.
Unawapa usingizi, unawapa usingizi, unawapa uvivu, unawapa roho ya kuahirisha. Tunavikataa vyote, tunazungumza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu katika kila chumba, juu ya kila mtahiniwa wa kidato cha nne wa Tanzania katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na mtu yote mtoto atakayesinzia ndani ya mtihani, hakuna mtoto atakayesinzia ndani ya mtihani katika jina la Yesu.
Ribo shikaraka bakashi koroko boko shikaraka bakashi karaka.
Hakuna mtoto atakayesikia uvivu kufanya mtihani.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Tunaachilia damu yako Yesu, damu yako ikanene mema, damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya uvivu ni mbaya sana. Hata wewe mwenyewe unaikumbuka jinsi ilivyokuhusisha, jinsi gani ambavyo ilivyokuwa imekupa hasara. Kataa roho ya uvivu, roho ya usingizi, roho ya uvivu, roho ya usingizi ambao sio wa Bwana, roho ya usingizi ambao usingizi wa mapepo.
Ninakuja kinyume na kila madhabahu za kuzimu ambazo zinainuka kinyume na kutumia roho za usingizi na uvivu kuwakamata vijana ambao wanafanya mitihani.
Mapepo anaweza akatuma kwako yakaleta usingizi hata kwenye mtihani. Kuna wengine wanalala katika mtihani. Tunakataa usingizi wa namna yote kipindi cha mtihani, wakati watoto wako katika chumba cha mtihani, tunakataa roho ya usingizi.
Ninakuja kinyume, ninaharibu, ninateketeza hizo roho zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuna wengine wanalala mwanzo wa mtihani mpaka mwisho wa mtihani, hapo akitoka anashtuka kwamba anadhani anafanya testi.
Moto wa Roho Mtakatifu ukapite katika fahamu zao, moto wa Roho Mtakatifu ukapite katika miili yao, Roho Mtakatifu ukapite na kuharibu kila mipango ya adui ndani ya mioyo yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakataa, tumekushtukia Ibilisi, tumekushtukia Ibilisi na mapepo yako na majini yako katika jina la Yesu Kristo. Tumekushtukia ya kwamba umejipanga katika jina la Yesu Kristo.
Huna nafasi wala mamlaka.
Umejipanga, umejipanga, umejipanga kwenda katika vyumba vya mitihani na kusababisha usingizi, na kusababisha usingizi, ili watoto wako, watoto wa Tanzania, walale kuanzia mwanzo wa mtihani mpaka mwisho wa mtihani.
Tunaachilia damu ya Yesu katika nafsi zao, tunaachilia damu ya Yesu katika miili yao, tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika nafsi zao, watakavyosinzia. Hakuna atakayesinzia, hakuna atakayesinzia kwenye mtihani, hakuna atakayesinzia katika mtihani, bali kila mmoja atakuwa na nguvu na uwezo mkuu wa kufanya mtihani, tena watafanya kwa ushindi katika jina la Yesu.
Eh Bwana, tunakataa, tunaomba wawe macho. Tunakataa roho ya usingizi kwenye mtihani huu wa taifa wa kidato cha nne kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2021 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Tunawaleta mbele zako Bwana watoto wote, watahiniwa wote Bwana, ukapate kuwasaidia watahiniwa wote.
Wa Bwana, tunakataa roho ya usingizi, roho ya usingizi huna nafasi, huna nafasi.
Tunaachilia damu yako kwa watahiniwa wote katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya usingizi huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo, asante Jehova, maana wewe ni mwema, tena ni
Tunakuja mbele zako, tunakataa roho ya usingizi, roho ya uvivu, roho ya usingizi.
Utukuzwa jina lako. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na upo kwa ajili ya kutusaidia.
Huna nafasi kwa wanafunzi wa kidato cha nne wa jiji la Dodoma.
Yesu, asante kwa sababu wewe ni ninakutukuza, ninakushukuru maana wewe ni Yesu, haunakosa Baba, upo pamoja na watoto wako, umewakamata, umekamata nafsi zao, umekamata fahamu zao, umekamata akili zao, ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye adui atatumia uwezo wake ili kumfedhehesha kwa jina la Yesu, ili kumfanya asinzie katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, tunakataa ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, wa jiji la Dar es Salaam, tunakataa wingu la usingizi, tunakataa katika jina la Yesu Kristo, tunakataa sawa sana Mathayo, na sasa Mathayo 26 mstari 36 mpaka 46. Bwana Yesu, waamsha watoto wako, hawajaweza kukesha angalau saa moja, wape bidii, watenge muda wa kupumzika na ambao ni pumziko la kwako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Jehova, maana wewe ni mwema.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako katika jina la Yesu.
Usichoke mtumishi wa Bwana, usichoke. Mbinguni wanasubiria, wanaendelea kusubiria.
Kila mpango wa adui hauna nafasi, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu.
Mbinguni wako tayari, wanasikia juu ya maombi yako kwa ajili ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, ukapate kuachilia nguvu yako, bidii na ujasiri na uweza katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu mwaminifu, Roho Mtakatifu ukakamate fahamu zote.
Asante kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Tuenda 9 Bwana, tunakuja katika agenda 9 tunaileta mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi. Agenda 9, agenda 9, agenda 9, agenda 9.
Asante Jehova, asante Jehova, tunaomba utukufu wako
Utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu zijae juu ya vyumba vya mitihani. Ribo shikarakabaka sawa sawa na Kutoka sura 25 mstari wa 8. Tukufanyie Mungu umesema tukufanyie patakatifu kwa ajili ya kwamba uweze kukaa ndani ya watahiniwa kidato cha nne. Nasi tunakuja mbele zetu, mbele zako Bwana, kwa vinywa vyetu kama makuhani, tunaomba tukufanyie mahali patakatifu, ukae kwenye vyumba, upako wako, nguvu zako, Roho yako Mtakatifu apate kwenda kujaza kila chumba cha mtihani cha nchi ya Tanzania ambapo mtihani wa kidato cha nne utakapokwenda kufanyika.
nguvu zako ukapate kuwashikilia wanafunzi ukasimamia
E Bwana, wameshapanga viti wakimaanisha kwamba wamekukaribisha Bwana Yesu, naye ukae katika viti pamoja na watahiniwa kidato cha nne. Tunakukaribisha kama Bwana mfanyaji wa mtihani mkuu, mfanyaji wa mtihani mkuu, kama mwanafunzi mkuu. E Bwana, unaketi na kukaa na kufanya mtihani na kufanya mtihani mfalme. Tunaomba kwa ajili ya Jeffa Edson katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba katika jina la Yesu, nguvu zako zipate kwenda kuzijaza, nguvu za Roho Mtakatifu zijaze vyumba vya mtihani za jiji la Dodoma.
Nguvu zako za Roho Mtakatifu zijaze vyumba vya mtihani ya jiji la Dar es Salaam. Nguvu zako za nguvu za Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaza ribokosera vyumba vyote vya mtihani, e Bwana, vya jiji la Mwanza. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zijaze kila chumba cha mtihani ya jiji la Arusha. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaza kila chumba cha mkoa wa Kilimanjaro. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaza kila chumba za mkoa wa Tanga katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila chumba katika jina la Yesu za mkoa wa Mara. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaza kila chumba za mkoa wa Manyara. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa riboko shikarakabakam riboko shikarakam ribasakam zipate kwenda kujaa juu ya Bwana, juu ya kila chumba cha mkoa wa Mara. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya mkoa, juu ya kila chumba cha mkoa wa Mwanza, cha mkoa wa Mwanza. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila chumba cha mtihani wa kidato cha nne cha mkoa wa Simiyu. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila chumba cha mkoa wa Geita ribokoshikara kinachotumika kwa ajili ya kufanya mtihani wa kidato cha nne. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila darasa, kila darasa linalotumika kufanya mtihani wa kidato cha nne ndani ya mkoa wa Kagera katika jina la Yesu. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaza kila chumba za mkoa wa Kigoma. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila chumba za mkoa wa Tabora. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila chumba cha mkoa wa Katavi. Riboshikarakabaka katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako. Ribokosaraka, tunakuja mbele ya madhabahu yako. Nguvu zako zipate kwenda kujaa ribokosaraka kila chumba za mkoa wa Katavi. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila chumba cha mtihani ribokosaraka mtihani za mkoa wa Rukwa. Nguvu zako zipate kwenda kujaa kila chumba za mkoa rekazaraka mkoa wa Singida. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila chumba ribokosaraka ribosaraka rikazaraka rekazaraka za mkoa kila nguvu zako zipate kwenda kujaa kila chumba za mkoa wa Iringa. Nguvu zako zipate kwenda kujaa juu ya kila chumba na kwa ajili ya form 4. Ribokoskarabaka. Roho Mtakatifu, nataka ushirika na wewe, nataka ushirikiane ribokosaraka na waombaji wa Tanzania wapate kwenda inua waombaji watoka katika zamu ribokoshikorokoboko katika jina la Yesu. Nguvu zako zipate kwenda kukaa juu ya kila chumba za mkoa wa Njombe. Nguvu zako zipate kwenda kukaa juu ya kila chumba za mkoa wa Pwani. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kukaa juu ya kila chumba za mkoa wa Tabora. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kukaa juu ya kila chumba za mkoa wa Lindi. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila chumba za mkoa wa Ruvuma. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila mkoa wa Songwe. Ribosi ya kila chumba ya mkoa wa Songwe. Ribokoshikarakabaka. Nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa juu ya kila mkoa wa Tanzania. Mungu, nakuja mbele zako kama kuhani na kama mwalimu wa taifa la Tanzania kwenda kuwafundisha kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, sawa sana wito wako Mfalme amani. Ninaomba wainue waombaji watakaoomba watahiniwa wa kama ulivyosema katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa 7 na 8, umeweka walinzi juu ya nchi ya Tanzania ambao hawatanyamaza, ribokoshikarabaka, wataendelea kumkumbusha Bwana ribokosaraka. Wainue waombaji wa usiku na mchana, watakaomba asubuhi, watakaomba mchana, watakaomba jioni, ribakataraka rakashikorokoboko rikataraka katika jina la Yesu Kristo. Ribosaraka kwa pamoja tena. Mungu, nataka kama vile baba serikali akuwa na big result katika jina la Yesu Kristo. Ribosaraka, huo ni mchakato mmojawapo wa kuwafikia mafanikio na kuandaa watoto wako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu ya kila mtahiniwa wa kidato cha nne, maelfu kwa maelfu, kila mmoja jaze nguvu za Roho Mtakatifu. Hawanakujua, hawakujui. Ribokoshikarabaka, ufunuo pale kwenda kujua watu litangulia kwa wewe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu zipate kwenda kujaa kila chumba, kila chumba kinachotumika kwa ajili ya mtihani wa kidato cha nne, kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2021 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, omba. Nguvu za Roho Mtakatifu, riboza tulia. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako. Ribokosaraka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jiandae agenda ya 10. Ribokoshikorokoboko. Rakashikarabaka. Ribokoshikorokoboko. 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 Haya, agenda ya 10. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake.
Tumshukuru Mungu kwamba ametusikia.
Asante Bwana
Agenda ya 10, tumshukuru Mungu. Ribakataraka. Mungu nasema asante. Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa nafasi hii na kwa mwaliko huu.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako nikisema asante, nikisema asante katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante, asante.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangekuwa. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
Endelea kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu wa miungu. Mshukuru Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu
Mshukuru Bwana wa mabwana, kwa maana ameisikia maombi juu ya Tanzania. Mshukuru Bwana wa mabwana, asikiaye maombi aombaye watakatifu. Mshukuru Bwana wa mabwana. Endelea kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mungu katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa mwaliko wako huu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele ya madhabahu yako nikushukuru kwa kusikia maombi yako kwa ajili ya watahiniwa kidato cha nne, mfalme wa amani. Wewe Mungu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu, sikio lako si zito hata isisikie maombi yetu. E Bwana, unajibu zaidi ya wale tuwazayo katika jina la Yesu Kristo.
Ndipo na kweli kwa wote wenye mili waitue kwako.
Kama unavyosoma katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15, ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tukiomba kitu sawa na mapenzi yako twajua kwamba unatusikia, na kama tukijua kwamba unatusikia twajua kwamba tunazo zile haja zote tulizokuwa tumekuomba katika jina la Yesu Kristo.
Kama sio wewe Mungu kupumzisha, mizigo yetu umeijua, tena umetangaza kwenye magonjwa kwamba utakatifu wote wako,
Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
kama usingenitoa mtini kwenye magonjwa
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kitabu. Na endelea kusema, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
tena umesema nalo penye kilio,
Mungu nakushukuru. Tunasema asante. Asante kwa kutusikia. Asante kwa majibu.
hapa si ndani ya maisha,
Asante kwa mambo utakwenda kufanya. Asante kwa kutusikia. Asante kwa kutusikia.
kama usingeleo kuanzia wengi nani angeweza
Ribo shika rakabaka. Asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kiti chako cha enzi. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako.
Asante, asante Bwana Yesu kwa wema wako,
Asante Roho. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Asante kwa maana umetusamehe wanafunzi wa taifa kidato cha tano, kidato cha nne mfalme.
ulijitoa kwa ajili
Asante kwa kuwasamehe.
kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangekuwa.
Umetusamehe sisi, umewasamehe na wao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu.
Asante Baba, asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Usinyamaze. Endelea kumshukuru Mungu. Katika jina la Yesu. Sawa sana Zaburi ya 136 mstari wa 5, mstari wa kwanza na 3.
Kama usingelikuwa
Eh Bwana, nakushukuru Bwana wa Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Mungu wa miungu kwa maana fadhili zako ni za milele.
maisha yetu
Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Asante kwa kusikia maombi yetu Bwana ya kidato cha nne, ya kidato cha wataifa, kidato cha nne. Mungu asante kwa maana utakwenda kufanya zaidi ya yale tuombayo na yale tuwazayo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa maana ni mwaminifu. Wewe ni Mungu wetu unayejibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
hata kwa walioshushwa chini, wewe upo
Asante, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo.
unamwinua mnyonge kutoka chini, hata kwa macho dhaifu,
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa maana mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo.
niliumba kitambulisho
Tunakuja mbele zako, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo.
hata katika shida bado ulitia,
Asante, asante Roho Mtakatifu, asante kwa rehema zako na baraka zako. Yesu asante, Yesu asante.
umesema Yesu hautatuacha
Thank you Jesus. Merci Jesus. Merci Jesus.
maana mkono wako mfupi,
Ashenale Yesu la. Ashenale Yesu la. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
hata usiwe
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus for answering all our prayer.
Ni kweli
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba.
upo tupo, lakini tunajua watu
Asante Baba yetu uliye mbinguni. Ribo shika rakabaka. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuipenda nchi ya Tanzania. Asante kwa kuwapenda watahiniwa kidato cha nne.
maana umesema ni heri wenye huzuni, wao
Katika jina la Yesu Kristo. Rika saraka, reka saraka, ribo shika rakabaka. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu.
Asante, asante Bwana Yesu kwa wema wako,
Ribo shika rakabaka. Reka saraka, reka saraka, ribo shika rakabaka.
ulijitoa kwa ajili yetu.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Na asante kwa kiti chako cha enzi. Asante kwa uaminifu wako.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu
Asante kwa kiti chako cha enzi. Ribo shika rakabaka. Katika jina la Yesu Kristo. Ribakashika rakabaka. Mungu nasema asante kwa rehema zako.
Asante Baba, asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa
Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa maana Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Ribakashika rakabaka.
Asante Mungu mkuu.
Asante Roho Mtakatifu. Mungu ninakushukuru kama watoto wako. Asante kwa uombaji ambao ulikuwa umewaweka kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania.
Asante kwa kuwasikia. Asante Roho Mtakatifu kuunganika pamoja na sisi. Asante kwa maana utaendelea kuatamia maombi hayo Mfalme amani. Asante kwa kusikia maombi yetu ya Mfalme amani. Asante kwa maana ni mwaminifu. Asante kwa kupokea sadaka yetu ya muda. Asante kwa kusikia. Asante kwa kutuongoza. Asante kwa kutulinda. Asante kwa kutupa nafasi na kutualika. Mungu, na Watanzania wangapi ambao hujawapa nafasi kama hii? Asante kwa upendeleo wako Mfalme amani. Asante kwa maana unapenda watahiniwa kidato cha nne wa mwaka 2021. Unawapenda kina Jeffa Edson Mfalme amani. Asante Mungu wetu kwa maana unawapenda watumishi wako na watoto wako. Kama ulivyowafuata kina Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego, wafuate nao, wafuate watumishi wako watakao kutumikia Bwana. Asante kwa rehema zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa maana tunakataa. Asante kwa maana tunakuamini kwamba hakuna, tunakataa roho ya kufeli, tunakataa kila kitu chochote kile. Asante kwa maana utaenda kujibu zaidi iliyokuwa tumeomba. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kiti chako cha enzi. Asante kwa maana ni Mungu wa rehema. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Asante Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na usharika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Amen, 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 amen. Naomba tu niachilie baraka kwa ajili yako. Fungua, chukua Biblia yako uweze kupokea hizi baraka ambazo Mungu anatamani kuziachilia. Haikuwa katika ratiba yangu. Nimesikia tu moyoni mwangu niachilie baraka kwa ajili yako. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Kitabu cha Hesabu, Edson, chukua Biblia. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka wa 27. Sema amen kama umefika.
Amen.
Naye kama unakuwa unanitazama, kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Kuna baraka hapa. Mungu ametuambia tusiondoke kabla hajatuachia baraka kwa ajili ya jambo hili na kwa ajili ya utumishi huu. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kuambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akubariki. Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake.
Amen.
Bwana akufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake.
Amen.
Bwana akupe amani.
Amen.
Ndivyo Bwana atakavyoliweka jina lake juu ya wana juu yako. Ndivyo Bwana atakavyoweka jina lake juu yako.
Amen.
Nawe utabarikiwa na kubarikiwa zaidi na zaidi.
Amen.
Amen, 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 amen. Chapie tena Bwana Yesu makofi. Andaa tena Mungu makofi. Jambo la kumshukuru Mungu, asante sana kwa kuweza kushirikiana nasi. Tumefika mwisho wa kongamano letu la kwanza. Manake na tangazo moja tu la mwisho kabla ya kuondoka katika mitambo ya kwetu ya hapa mahali ambapo tulipokusanyika. Tangazo ni hili kwamba mitihani hii itaisha tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021. Wakati Mungu ananipa wazo la kongamano hili la kwanza la kuwaombea wanafunzi wa kidato cha 4, kuna jambo lilikuja ndani ya moyo wangu ambalo alinipa kibali kuwashirikisha mapema. Manake tunapomwomba Mungu tunaamini kwamba atajibu, na huwa akijibu anachosubiria kwetu ni shukrani.
Amen.
Amen. Kwa siku ya tarehe 2 itakuwa ni siku ya Alhamisi, wengi watakuwa wako makazini. Kwa Mungu ametupa nafasi tena ya kuwa na kongamano la shukrani kwa ajili ya uaminifu wake katika mitihani ya kidato cha 4. Siku ya tarehe 4 itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2021. Weka ratiba yako vizuri, endelea kumwomba Mungu na ujipange kumshukuru Mungu. Na pia katika siku hiyo tunapenda kutangaza, maana yake kwamba kuna namna nyingi za kumshukuru Mungu, lakini kimojawapo kilichosisitizwa, natamani kwamba tupate nafasi ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa ajili ya kujibu maombi haya ya kitaifa. Kwa Mungu akuandae jinsi ambavyo atakavyokuandaa, utakuwa na hiyo sadaka ya shukrani, na Mungu atakapokuelekeza utaipeleka, tutamshukuru Mungu kwa pamoja na kuweza kuikabidhi mbele za Mungu. Unaweza ukatoa kwenye huduma hii ambayo Mungu amenipa, na unaweza pia ukatoa mahali popote pale Mungu atakapokuagiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo, kwa andaa, endelea kuombea agenda hizi. Hata najua Roho Mtakatifu atakupa agenda zingine zaidi ya hizi.
Endelea kuombea, weka hata kama dakika 5 asubuhi, dakika 5 jioni. Hata unapoenda kulala sema neno, hata wakati unapokuwa unaombea chakula sema neno juu ya watahiniwa wa kidato cha 4 wa nchi ya Tanzania, ili Mungu aweze kuwasaidia. Mungu wangu akutunze sana. Tuonane kwenye kongamano lingine kwa ajili ya kidato cha 4 la tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mungu wangu akubariki na kutunza. Amen.
Yangu.